Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukasha akachukua ile bakora akasogea karibu ya mgongo wa bwana mtume. Alipofika akainua bakora juu, aliponyanyua bakora maswahaba wakaona kwamba hii inakuwa too much. Nabii ainamishe mgongo, apandishe nguo juu. Ukasha ameinua bakora, anapata roho ya kutaka kumpiga nabii. Masahaba wote wakamzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akajitokeza akamweleza Ukasha, unaonaje ndugu yangu, nilipize mimi kisasi, unipige bakora yako mwili wangu wote mzima, lakini mwache mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukasha akasema la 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 la, mimi hamu yangu ni kumpiga mtume. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anakuja analia, anamweleza Ukasha, una wazimu kitu gani? Leo ndio mtume anasema anataka kufa. Ukasha, wewe unataka kumwaibisha mtume wa Allah. Unaonaje ndugu yangu, nitoe nguo zangu zote nibaki uchi, unipige bakora yako mwili wangu wote mzima, lakini mwache mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukasha akasema, licha ya nyinyi masahaba wenzangu, kila mtu anadai ya kwamba nimpige yeye, nimwache mtume. Lau watoke malaika juu ya mbingu washuke katika dunia hii wadai ya kwamba niwapige wao malaika, nimwache mtume, wallahi siko tayari kumpiga malaika, siko tayari kumpiga kiumbe yoyote, ila niko tayari bakora yangu leo kumpiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii aliposikia kauli hii akaeleza masahaba, rudini nyuma, sogeni pembeni, mwacheni Ukasha anilipize kisasi mimi nabii wake. Leo natarajia kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wanarudi nyuma, msikiti mzima watu wanalia kuona kitendo cha ajabu Ukasha anamtendea Nabii Muhammad, anataka kumtendea Nabii Muhammad sallam. Watu wanalia, lakini Ukasha hakuwa na habari ya kule kulia kwao, akawa anasubiri amalize kusogea ili atekeleze hatima yake ya kumpiga bakora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi nyuma masahaba na mtume amebaki peke yake huko mbele, nabii akamweleza Ukasha, jisikie huru, inuka, chukua bakora, piga mgongoni kwangu mimi Nabii Muhammad sallam. Ukasha akachukua bakora akasogea karibu ya mgongo wa bwana mtume, akainua bakora juu. Aliponyanyua bakora, Ukasha akateremsha bakora akaangusha chini, hakumpiga tena nabii, akakumbatia mgongo wa bwana mtume akaanza kuubusu huku analia. Mtume akamuuliza Ukasha, mbona unalia? Usihofu, usiwe na woga, inuka, chukua bakora, piga mgongoni kwangu mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukasha akamweleza bwana mtume, ya Rasulullah, ya Rasulullah, nani ana roho ya kukulipiza kisasi mtume? Nani ana roho ya kukupiga wewe mtume wa Allah? Mimi kama umeona nimefanya haya, si kwamba umewahi kunipiga, la, haujawahi kunipiga hata mara moja. Nimefanya haya ni kwa kuwa mimi nimewahi kukusikia siku moja ukisema, ma min anti shamara iha bijasadi ila harama Allahu jasadi fi nari jahannama yawma alqiyama. Pua ya mtu wowote itakaonusa mwili wako mtume, au kunusa nuru yako, mwili wa ule mtu ni haramu siku ya kiyama kuingizwa katika moto wa jahannama. Leo mtume nakusikia unaaga kwamba unataka kufa, nikawa najiuliza mimi Ukasha taingia peponi au nitaingia motoni? Nikajifikiria ni mbinu gani nifanye hapa leo, japo pua yangu tu inuse mwili wako nabii, ili Allah anitenge mimi Ukasha na moto wa jahannama siku ya kiyama. Lakini niliona nikikueleza bwana mtume ya kwamba nataka nikubusu, maswahaba wenzangu walioko hapo mbele wao wangewahi kukubusu wao, huenda mimi chance ya kukufikia nisingeipata. Sasa nikaona nitumie nafasi kwamba ulinipiga ili issue iwe baina yangu ya mimi na wewe, mtu mwingine asiweze kuingilia. Niliposema hivyo nikaona issue yangu ikashika, lakini cha ajabu nikaona maswahaba wenzangu wanaanza kuja wanadai ya kwamba niwapige wao nikuache. Nikaona hapa issue yangu inataka kuharibika, nikaona afadhali nikomae hapa, hata wakija malaika leo siko tayari, ili tu nitekeleza hatima yangu ya kunusa nuru yako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamweleza Ukasha, haraka inua kichwa chako, inua kichwa Ukasha, mwili wako wote mzima ni haramu siku ya kiyama kuingizwa katika moto wa jahannama. Nabii akaeleza masahaba, mwenye kutaka kumuona mtu wa peponi akitembea katika ardhi, basi amtizame Ukasha, huyu ni katika watu wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama jinsi gani masahaba bwana mtume walitumia pia jitihada zao kwa ajili ya kuitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, huyu sahaba sikatumia uongo? Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna vitu ambavyo vilifanyika wakati wa bwana mtume, mtume mwenyewe hakulikosoa lile jambo, sisi hatuwezi kulikosoa. Kama jambo ambalo mtume kaliona, na ndio maana hadithi ni jambo ambalo ameliamrisha bwana mtume, amelisema ama kalisikia kalinyamazia. Kwa hivyo kitendo kilichofanyika mbele ya bwana mtume na mtume mwenyewe hakulikosoa jambo hilo, mimi na wewe hatuna fatwa ya kukosoa kitu hicho. Kwa hivyo Kulichukulia kama vile mtume mwenyewe alivyolizungumza. Kwa hivyo sisi tunataka tujifunze ni jitihada gani walizitumia pia masahaba wa Nabii Muhammad sallam kwa ajili ya kuhakikisha kuipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaendelea katika swala la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kumalizia muda wetu. Tumezungumza kwamba kila kitu kimekwisha kuandikwa na kalamu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dunia hii imeumbwa kwa sababu yetu, kama vile Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ni yeye Allah akakumbieni vyote vilivyo katika ardhi, Allah akakumbieni nyinyi. Sisi kuumbwa kwetu si kwa sababu ya dunia, bali kwa sababu yake ya Allah. Vipi? Anatueleza Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa ni kwa kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mradi wa Allah kutuumba kutoka katika uhai wa dunia hii ni ibada peke yake, ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuandaa na kutuweka katika dunia hii ni kwa ajili ya kutuumba, yani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika viumbe wa Mwenyezi Mungu kiumbe wa mwisho kuumbwa ni mwanadamu. Katika baadhi ya kauli inatueleza mwanadamu ameumbwa baada ya kuumbwa mende. Sijui kama mende unaijua, lakini baada ya kuumbwa mende ndio mwanadamu ameumbwa. Lau mende angekuwa anaongea sisi wanadamu tunasikia, yani kungelikuwa na mawasiliano baina yetu kwa ustaarabu. Kwa kawaida ilikuwa kila mtu pindi anapokutana na mende alikuwa anatakiwa kusema shikamoo, sababu ndio viumbe ambao wametangulia kuumbwa. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ilipita kitambo kirefu sana ambacho mwanadamu alikuwa si kiumbe kinachotajwa. Kwa hivyo mende, kunguni, viroboto wote walikwisha tayari wamekwisha kuumbwa. Kwa hivyo sisi tulitakiwa tutoe heshima ya kuamkia shikamoo kila kiumbe, kwa sababu ndo mwanadamu ndo alikuwa wa mwisho kuumbwa. Lakini huyo mwanadamu ambaye ndo wa mwisho kuumbwa ndiye Allah akamtukuza. Ukiona mende unakanyaga, unaua. Mbwa akikung'ata unaua. Unaweza kukusanya ng'ombe japo mia, ukachukua bakora ukazichapa na zikakukimbia. Wakati ng'ombe mmoja anaweza kang'ang'ana ukashika adabu. Kwa nini hivi viumbe vilivyoumbwa kabla yetu vinatuogopa na kutunyenyekea sisi wanadamu? Ni kwa ajili ya hii ibada, ndugu yangu. Hii ibada ndo lengo la msingi la Mwenyezi Mungu kukuumba wewe na kuniumba mimi, kutuweka katika dunia hii. Kwa hivyo ole wako wewe ukiacha yale makusudio ya Mwenyezi Mungu kukuumba ni kumwabudu yeye, ukiingia katika makusudio mengine, haya mengine ya maisha ambayo tunashughulikia ni maswala tu ya kuweza kujikimu kwa muda, lakini sababu na lengo la msingi la Allah kutuumba ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada yetu hii itakuwa sio ndefu sana kwa kuwa muda wetu ni mdogo. Endelea kufuatilia darasa zetu zingine kama vile Isra wal Miraji, umjue Mwenyezi Mungu namba 1, ndugu zangu, na mada zingine kama vile ijue tofauti ya Ansari na Sunna, pia katika baada ya kifo, mada kuhusu wanawake. Sheikh, endelea kufuatilia mada zetu, utaendelea kujua mengi zaidi yenye kuhusiana na habari za Mwenyezi Mungu na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu akubali dua zetu, na pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Kila pale ambapo tumekosea Mwenyezi Mungu atusamehe, na tulikopatia Mwenyezi Mungu atuzidishie. Pale uliponufaika ama ulipofaidika, ndugu yangu, tuombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie mambo mbalimbali, akujalie kama wewe ni mpangaji akuondoe katika upangaji, upate nyumba yako mwenyewe ya kuishi na familia yako. Kama maisha ni magumu, Mwenyezi Mungu akurahisishie maisha yako, na kama una kazi, Mwenyezi Mungu aimarishe kazi yako, na mipango unayopanga Mwenyezi Mungu ayatimize. Usiende kwa washirikina ukamkufuru Mwenyezi Mungu wakati ukimwabudu na ukimwomba yeye Allah, elewa kwamba yeye Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia. Na Bwana Mtume akatushauri pia kwamba japokuwa kalamu ilishaandika, huwa inabadilishwa kwa dua, na dua inagawanyika katika mafungo makuu mawili. Kuna dua ya mtu kujiombea mtu mwenyewe, pia kuna dua ya mtu kuombewa na mtu mwingine. Vipi mtu mwingine akuombee dua? Ndugu zangu, sote tumeumbwa na Mungu, lakini daraja yetu mbele ya Mwenyezi Mungu haiko sawa sawa. Huyu Mungu ndo katuumba wote, lakini daraja zetu mbele yake Allah haiko sawa sawa. Hata sala hii Mtume anatueleza kwamba inna rajulani la yaqumani fi salatihima wa ruku'ihima wa sujudihima wahid wa inna ma baina salatihima kama baina samai wal ardh. Utaona watu wawili wanasimama katika sala, kama tulivyosali sala ya dhuhuri, imamu wetu mmoja, sijida yetu, rukuu yetu moja, sijida yetu moja, lakini tofauti ya sala ya jana tuliosali, Ya wengine sala zao zimekwisha kukubaliwa mbele ya Allah, na ya wengine sala yao hata kwenye singbodi haijafika, na kila mtu ataendelea na shughuli zake. Mwenye kufanya hivyo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuendelee kujinyenyekeza mbele yake na tuwe na sala ya dhati kwa kutaka radhi zake. Tusisali kimitego mitego. Unamtegea nani? Kwa sababu ile ibada unayoifanya ndo sababu yako ya duniani na akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma inni nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa min al-qalbi la yakhsha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.